Kumpongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake akiwemo Makamu wa Rais na wewe uliyeko hapa Waziri Mkuu, kwa namna ambavyo mmeweza kufanya kazi kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba miradi inasonga mbele. Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea miradi mingi sana, na leo moja ya miradi unayoenda kutembelea ni miradi ya kimkakati, na sasa tumemaliza kutembelea daraja hili la Magufuli. Miradi hii ya kimkakati ni pamoja na mradi wa reli, mradi wa meli, lakini pia kuna miradi mbalimbali ambayo unaendelea kuizindua. Sambamba na miradi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itaenda kufungua utalii. Tunatambua kwamba utalii ni kutalii kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Daraja hili litarahisisha wageni wengi kutoka nchi jirani, lakini pia litarahisisha watalii wanaotoka ndani ya nchi. Lakini upande wa reli, upande wa meli, tunaenda kufanya utalii wa mikutano, utalii wa majini, lakini pia tuna kiwanja cha ndege ambacho kinaendelea kupanuliwa na hivi karibuni kimefunguliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utalii kanda ya ziwa unaenda kufunguka na tunaamini kitakuwa ni kitovu mahususi cha utalii hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na hilo, Wizara ya Maliasili na Utalii imepewa jukumu kubwa la kusimamia maliasili zilizopo hapa nchini. Kanda ya ziwa ina maeneo mbalimbali yaliyohifadhiwa, hususan tuna hifadhi ya Saanane, Serengeti National Park, tuna Burigi Chato, tuna Rubondo, tuna miradi mingi ya uhifadhi. Lakini sambamba na hiyo tuna shamba la Buhindi, tuna shamba la Rubya la miti na mashamba mengine na mapori ambayo yanahifadhiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kama vile pori la Sayaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara hii ina wajibu wa kulinda maeneo haya vizuri. Tunaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kupanda miti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mkakati sisi kama wizara wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi apande mti angalau miwili katika nyumba yake. Na kwa kanda ya ziwa tumehakikisha kuna maeneo takribani 6 ambayo tumepanda vitaru. Vitaru hivi vina miti ambayo miti itaenda kugawiwa bure kwa wananchi. Hivyo tunawaomba wananchi wanaonisikiliza hapa na Watanzania wote, ni wajibu wetu sote kulinda maeneo ya misitu, lakini tuweze kuhifadhi vizuri maliasili hizi kwa kupanda miti ili tupate hewa nzuri iweze kututunzia vyanzo vya maji, lakini pia uharibifu wa mazingira tuweze kuudhibiti kwa hali kubwa. Na Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Wakina mama sasa wataweza kurahisisha shughuli zao za kiuchumi kwa kupeleka mazao mbalimbali kupeleka mjini. Na sisi tupo na ninyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba serikali inasonga mbele chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.